Yakobo na watoto wake wakakosa chakula, wakasema tutapataje chakula?
Jacob and the children, they lacked food. And they asked, how do we find food?
Wakasema Misri kuna chakula.
And they said that in Egypt there is food.
Watu wengi wamekufa kwa sababu ya chakula.
So many people have died because of food.
Watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya chakula.
Many people have forsaken God because of food.
Chakula.
Food.
Biblia inasema mwanzo mwanadamu aanguke, kitu ambacho kiliangusha Adamu na Eva kilikuwa ni chakula.
The Bible says at the beginning, before a human fell, the thing that made Adam fall and Eve, it was food.
Wanawake wengi, wanaume wengi wamekufa kwa sababu ya chakula.
Many women, many men, they have died because of food.
Leo kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya chips.
So many people today, they have forsaken God because of chips.
Hajui kama chips ni kiazi,
They don't know that fries are just but potatoes.
lakini chips ni kiazi.
But these chips are potatoes.
Lakini wengi wamemwacha Mungu kwa sababu waliitwa kwenye hoteli
But people have forsaken God because they were called in a hotel room and they made chips, fries,
wakatengeneza chips, alafu ile chips ikatengenezwa kwenye aina ya mvutio fulani.
and these fries were so attractive to their eyes.
Kwa hiyo dada anapotazama chips, roho inatoka, yuko tayari kuvua wokovu kwa sababu ya viazi.
And when they looked at the chips or the fries, and the entire heart was palpitating. I'm ready to take off my salvation because of potatoes.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Vijana nao ni hivyo hivyo,
The youth are the same way.
wanaamua kuvua utu wao kwa sababu ya chakula.
They decide to bring off their salvation because of food.
Watapikiwa chakula, watawekewa vitu vyote, lakini nataka kukuambia angalisho, wengi wameanguka na kupata shida kwa sababu ya chakula.
They'll be made food. They'll be put everything in it. But I want to tell you, be careful. So many people have fallen and they have suffered because of food.
Magonjwa mengi yanakuja juu ya chakula.
So many diseases are caused by food.
Vijana wengi wamebadilishwa akili juu ya chakula.
So many youth have been changed their thoughts because of food.
Wamepikiwa nyama ambazo wameweka kwenye miguu yao wanawake.
There are meat that have been given to them that are so evil.
Unakula unalamba vidole, lakini hujui aliyepika chakula alifanya nini.
You eat and you don't know whoever cooked the meal. What did he do?
Ndio maana hata wokovu umeanza kutoka, moyo wa kumtafuta Mungu umeisha kwa sababu ya chakula ulichokula.
And that's why salvation is getting out of people. The spirit of looking after God is no more because of the food that you took.
Ulikikula vizuri, lakini kimeanza kukuangusha.
You took it right, but